Mtindo wa maisha pamoja na lishe bora. Mimi ni nutritionist na lifestyle coach, na kwa hiyo nimeingia sana katika yale masuala yote yanayohusu udumavu. Nitaupeleka seko yake yote kama ilivyo. Kwa mfano, ikiwa baba atatupatia mbegu iliyo bora na mama atatupatia yai lililo bora, alafu wakajitunza kabla ya kulitoa lile yai na kuitoa ile mbegu, na mama akalishwa vizuri kama malkia wa nyuki kabla ya kubeba mimba, alafu akala vizuri wakati wa ujauzito, alafu akala vizuri baada ya kujifungua mtoto, akajali kumnyonyesha mtoto kwa miezi 6, alafu akajali kumlisha mtoto vile vitu vinavyopaswa, akaenda navyo mpaka kwenye weaning stage, akampatia mtoto vile vitu ambavyo viko ndani ya agizo la Mungu. Tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu na kila mche utoao matunda yenye mbegu, vitakuwa ndicho chakula chenu. Ikiwa angefanya hivyo mpaka yule mtoto arudi tena naye, aidha kama ni mwanaume aweze kuwa na familia yake au ni mwanamke aweze kuwa na familia yake. Moja, ina maana huu dumavu tunaoambiwa kwamba ni tishio katika nchi yetu ya Tanzania usingekuwepo. Utaangalia namna hii, maana ya mtoto mdumavu ina maana mazingira hayakumpa shida, ina maana sio shida la ulemavu, ina maana sio shida, yani sio wadudu, sio ugonjwa, lakini kwa sababu ya uzembe uliotokea aidha kwa mama kabla hajapata ujauzito, wakati wa ujauzito, wakati mtoto anazaliwa mpaka mtoto anafikisha siku 1000. Kwa sababu ni uzembe, ina maana hili jambo lazima likemewe. Ina maana udumavu ni hivi, ina maana ubongo umedumaa, ubongo hawezi kujitegemea, mtoto hawezi kujifunza akaelewa, mtoto hawezi kuelewa chochote, hawezi kujitegemea. Hata ukimpa dunia, ukimpa pesa zote, huyu amekuwa ni mlemavu wa ubongo, huyu ni tegemezi, huyu anaingia kwenye takwimu za umaskini wa nchi. Ina maana huyu mtoto ni tatizo, ni mzigo. Ni mzigo kwake, lakini hakuomba. Ni mzigo kwa wazazi wake, wazazi wake walisababisha. Ni mzigo kwa ukoo, ukoo haukusababisha, lakini mama alichangia. Ni mzigo kwa taifa, na mama atakuwa alichangia. Kwa maana hiyo ni kwamba ikiwa tungeweza tukarudi tukamsaidia huyu mtoto kama zamani, kwamba jambo la kupata mtoto liwe ni la jamii nzima, ina maana hata magonjwa sugu yanayotukabili sasa hivi yasingekuwepo. Kwa sababu magonjwa sugu pia bado ni dalili kwamba huyu mama hakujiandaa kabla hajabeba ujauzito, hakujiandaa wakati wa ujauzito, hakujiandaa wakati anamnyonyesha mtoto vipasavyo, kumnyonyesha mtoto miezi 6 pasipo kumpa chochote, huyu hakujiandaa hata baada. Na sasa ngoja, hapo ndipo tunapokumbuka hivi, lakini Mungu alishasema. Ukiangalia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 12 mpaka 15, Mungu anatutaka tufikirie maagizo yake, shuhudizo zake na kanuni zake za afya. Na akatuahidi akasema, ikiwa tutazishika hizo kutakuwa hakuna tasa mwanaume wala mwanamke. Lakini sasa hivi ndugu zangu, mnaona jinsi ilivyo. Wanawake wengi hawawezi kubeba mimba, wanaume wengi hawawezi kupeana mimba. Yaani wanaume anapolia mtoto wa Kiafrika akisema sina nguvu, hiyo ina maana kuna kitu kina kasoro, kuna kitu kina shida, kuna kitu hakikuzingatiwa. Na sasa kama Mungu mwenyewe anasema na bado hakutakuwa na kilema, na sasa udumavu unasababisha kile ulemavu. Tunapata watoto wasioweza kusikia vizuri, watoto wenye ulemavu sehemu tofauti tofauti, lakini tunapata watoto ambao mimba nyingi zinatoka, watoto wanazaliwa kabla ya umri, watoto wanakufa sana. Na hayo yote sio kwamba ni ugonjwa au ni bahati mbaya, wala sio uchawi, lakini ni kwa sababu tu mama hakujiangalia vizuri. Laiti kama tungejua uchungu ulioko katika udumavu na madhara yake katika utu uzima, katika magonjwa sugu, angalau hilo tungelizingatia. Yaani kwa ufupi, hayo ndio tuliyokazia, mtindo wa maisha katika utu uzima, lakini na namna ya kujichunga na kujilisha. Na ndipo tukasema mbona uwele upo, na tukapika uwele, watu wakaonja wakaona ni mtamu. Tukasema mbona mtama upo, na tukapika mtama mzuri. Tukasema mbona ngano zipo, ulezi upo. Sasa sikilizeni, kwa wale wa Morogoro wote, mnapotaka namna ya kutengeneza hivi vyakula, Debora Fahamu, sijui yuko wapi. Debora kama angalikuwepo, yeye nimemwachia formula zote. Debora bado, Debora huyu hapo, nyoosha mkono vizuri watu wakuone. Yaani Debora nimemwachia formula zote, vyakula vilivyokuwa vinatengenezwa hapa, keki zisizokuwa na sukari wala mafuta, lakini bado ni keki, ni tamu. Formula hizo za kutengeneza unga za tende, formula za kutengeneza biskuti, yani vitu vizuri. Formula zote watu wa Morogoro usinipigie mimi, mtafute Debora na mtakuwa mmemaliza. Anaweza ka train kutoka kanisa hadi kanisa, tumeshakubaliana. Kwa hiyo hilo litakuwa limekuwa ni zawadi yangu ya kuacha hapa Kihonda. Lakini si hivyo tu ndugu zangu, haya mambo zamani ni lazima tukumbuke tulikotoka, tuwe na mipaka ya kuiga. Niwaambieni kitu kimoja, unapokuwa huna nguvu za akili utasema yes ma'am, yes pa kwa kila utakachoambiwa. Uwezo wa kufikiri unakuwa huna, uwezo wa kutafakari na kuwazua, reasoning inakuwa haipo. Kwa nini? Uwezo wako wa akili ni mdogo. Kwa nini? Uwezo wa nguvu za mwili, nguvu za akili unakuwa haupo. Kwa kila wimbi linalopita linakukanyaga. Kwa nini? Kwa sababu hauko katika mstari. Na ndio maana hata sasa kama mtu akishajiona mimi sina nguvu, anapewa pesa, anauza utu wake. Ndugu zangu, kama kuna kipindi kilitakiwa tuwe na akili timamu, akili za Daniel, ni sasa. Na hayo ndio mambo tuliyokalia, tuliyotilia mkazo katika Kihonda Net Event. Kwa nini tulifanya hivyo? Kwa sababu tuko kwenye zama mbaya. Tuko kwenye zama ambazo akili zetu zinayumbishwa, tunaletewa vitu vingi vya kisasa, lakini si kweli kwamba vitu vile vinavyotupatia pesa sana ndivyo pia vinavyotupatia afya sana. Lakini kama tungalikuwa basi tunajali, tungekuwa tunafikiria vizuri kabla hatujala. Kwa hiyo ina maana kwamba kutoka mikutano yetu ya Kihonda, basi tuwaze vizuri kwamba kabla hujala, familia hii ninaiweka chakula mezani. Hiki familia kweli, hiki ni chakula Mungu alichotoa, ili na sisi tuendane sawa sawa na neno la Mungu, kwamba kama Mungu anasema hata magonjwa ya Kimisri hayatakuwa kati yetu, kwa nini magonjwa ya Kimisri yako kati yetu? Tunakula nini ambacho Mungu hajatupa? Je, na sisi tumekula tunda alilokatazwa Eva? Tunapokoboa sio mpango wa Mungu. Tunapokula vyakula vya kiwandani sivyo Mungu alivyotupatia. Na tunapokula sasa hivi, tunapokula hayo ma processed foods, tumefikia hatua tunakula nyama za kisasa, tunakula mayai ya kisasa, tunakula wali. Jamani, mimi napiga vita wali mwenzenu, sijui kwa nini napiga vita wali, lakini inaniuma sana nikimwona mtoto wa kike ambaye kabisa yuko kwenye kupevuka vizuri huku, anakula yai, anakula yai la kisasa, anakula kuku wa kisasa, alafu anakula na wali. Ninajua tu hicho kitakachozaliwa huko ndani kitakuwa na shida, ninashindwa kujizuia. Alafu sasa nikimwona mtoto wa kiume, la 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 la. Jamani mwenzenu, nikimwona mwanaume anakula chipsi, alafu nikimwona anakula wali, sikilizeni, akila sembe, alafu sasa basi afadhali awe mburushi mburushi hivi. Akiwa mburushi burushi nitasema hizi ni zao, lakini akiwa na ngozi imekolea nyeusi hivi, mwenzenu, naona wivu nyie, naona wivu kweli mtoto wa kiume akiharibikiwa. Lakini sasa huu umekuwa ni wimbo wa taifa. Lakini chakula unachokula kinachangia katika ukosefu wa nguvu. Chakula unachokula wewe kinasababisha udumavu. Lakini ufikirie kwamba taifa la kesho limewekwa mkononi mwako. Ikiwa hautajitunza, ina maana Tanzania haina kesho. Lakini kipindi hiki kinatutaka tuwe na akili timamu. Mungu atusaidie. Tumekuwa na wakati mzuri. Niwashukuru wote kwa wema wote. Niwashukuru wote kwa maombi yote. Niwashukuru wote kwa michango yote. Na ninawashukuru. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Nimeelewa kwamba injili itaenda. Dr. Washington ni surgeon, yuko Bugando. Yeye akiingia theater anasali kwanza, anakupigia mziki kwanza, anakuhubiri kwanza, akimaliza anakukatisha shauri kwanza, alafu akimaliza eti ndo anakufanyia operation. Hii injili itaenda haiendi? Ngoja nikwambie, ikiwa mimi nitashika nafasi yangu na wewe utashika nafasi yangu na mtoto wa shule ashike nafasi yake, na tuwe na wimbo mmoja kwamba jamani, zama hizi ni za uovu. Yaani mtu yoyote anayekatiza usawa wako tamani aingie mbinguni. Na mimi najua mimi na wewe siku moja Mungu akitupatia neema tutakwenda wote mbinguni. Mungu na atubariki sana.